Kauli yangu ni kwamba of course mi najua kama kocha kuna baadhi ya vitu huwezi kuzungumza moja moja kwa moja, lakini at the end of the day tuheshimu tu mashindano kwamba umepoteza mchezo and that's it, kwa
Ndio.
Yeah.
sababu nimesikia watu wanasema kwamba oh, kuna vijana. Sidhani kama kuna mechi ambayo tumeshuhudia vijana zaidi ya wanne au watatu, sawa. Na of course haya sio mashindano ya vijana, na hao vijana
Kuna mechi Yanga wameweka vijana 8, Chief.
mechi moja
Mechi moja ya mwisho wameweka vijana 8 kabla ya robo finali.
kupoteza, lakini hiyo mechi sio na jana vijana walikuwa na jana vijana walikuwa ngapi?
Walitoa sare. Ilikuwa suluhu ile ya bila kufungana. Jana walikuwa wawili ambao walianza.
So maybe actually vijana nane it was a good idea kwa sababu vijana si wana energy bwana, wanakimbia.
Kwani Skudu mzee? Skudu Makudubela.
Lakini
Kuna wale vijana wa under 20 ambao ndio tunawazungumzia.
Ilikuwa mechi ya KVZ ambao waliweka vijana 8.
Mechi ya KVZ.
Hoja yangu ya msingi hapa ni kwamba hata kama wakiwekwa vijana nane, we don't count those kama vijana au ni professionals ambao wanacheza Yanga, kwa sababu Mapinduzi sio mashindano ya vijana under 20 au under 17.
Yeah.
So wale ni wachezaji wa Yanga, wanapokuwa hawajapata matokeo ni Yanga ndiye hajapata matokeo. So mimi kwa mtazamo wangu Yanga hawakucheza vibaya, lakini ndio hivyo, sometimes kwenye lineup kunapokuwa na watu ambao hawako familiar sana, nadhani madhara yanaweza katokea kwenye patterns za kucheza. Uliona kwa mfano Gift Mauya anatengeneza goli la kwanza, lakini ndio mtu huyo huyo anahusika kwenye mistake nadhani ya goli la kusawazisha la APR.
Yeah. Goli la kusawazisha ndio.
Kwa hiyo it happens na ni matokeo mnachukua, mnaendelea na maisha, kwa sababu football huwezi kuwa unashinda kila siku.
Yes.
Sawa.
Nani ndio? Nilikuwa nataka niangalie katika hao vijana ambao wameanza, nani ambao unaona wamemshawishi Miguel Gamondi, Lilian John kwamba sasa huyu kwenye Premier League ya kwetu atakuwa na nafasi ya kuweza kucheza?
Cha kwanza mimi naomba niongezee kitu ambacho anakisema Jefflea. Mimi naomba niende 2018 katika michuano ya World Cup. Kylian Mbappe alienda na kikosi cha Ufaransa akiwa na miaka 20 na performance yake ilikuwa kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu katika mchezo wa mpira wa miguu kuanzia miaka 17, 18 wewe unaingia katika professional player. Kwa sababu gani?
Ni kweli.
Huu ni mchezo ambao tukumbuke ukifikisha miaka 35 unacheza mpira wa miguu ni extraordinary cases. Wengi wana staff na 33, 34, 35.
Yes.
Yes, kuna extraordinary cases kwa mfano akina Zlatan Ibrahimovic, unaweza ukasema kwamba ni mtu ambaye ameweza kuweza kucheza mpira wa miguu mpaka anafikisha miaka 40 plus. Mmoja wa wachezaji ambao ameonyesha kikubwa, naweza nikasema ninaanguka. Mimi nimeanza kumuona tangu 2019 ya vijana akiwa na Simba Sports Club.
Nanguka.
Tulianza kumuona pale akiwa kacheza under 17 ya Simba 2017, 2018, akapandisha timu ya vijana under 20. Amecheza muda mrefu sana, huu takriban ni msimu wake wa tatu kama sio wa nne katika ligi kuu ya vijana. Kwa hiyo I can see development, na hichi nilizungumza hata na kocha ya timu ya vijana Vincent Barnabas, nikasema kuna vitu ambavyo unaona kama vile Yanga under 20 imeanza kudevelop. Mchezaji kama Chigombo last season ukiangalia katika timu ya vijana kupiga pasi tatu au kucontrol mpira ilikuwa ni tatizo. Vincent Barnabas anafanya kazi kubwa sana katika vijana under 20. Hawa ni wachezaji ambao wamepata nafasi ya kucheza mechi mbili mfululizo kwanza, maana yake wamemshawishi Miguel Gamondi. Katika wachezaji 8 ambao walicheza mechi ya KVZ, ni wawili tu ambao wameweza kurudi kuanza katika kikosi cha kwanza. Maana yake kuna kitu kikubwa sana.
Pana mjadala mrefu sana kwenye issue ya Vincent hapo.
Sawa, huko kwenye soka la vijana kuna pointi kubwa amezungumza hapo Lilian kwamba wenzetu huko 19, 18, 20 mtu anaingia moja kwa moja.
Ndio muda wao wa kucheza.
Kwetu bado, au tunawaita under 20 tunaona tu wamepewa nafasi bado. Lakini Wilson, mashabiki wengi wa Yanga baada ya timu yao kutolewa jana, wanasema kwa nini sisi hatukupeleka watu, yani wale wachezaji ambao wamezoeleka kwenye kikosi, ukiacha wale ambao kwa majukumu ya timu ya taifa, kuna wengine ambao hawakwenda kabisa katika michuano ya Mapinduzi. Lakini ukiangalia Simba wao wamepeleka watu wao ambao wamekuwa wanawatumia na mwalimu yuko nao kule Zanzibar. Mashabiki wa Yanga wanaona kama hawakutendewa haki hivi, kwa sababu walikuwa wanaona wanaweza pia kufanya jambo katika michuano ya Mapinduzi.
Sasa sijajua ambao hawakwenda, yani ambao wako kwenye timu za taifa kwa ajili ya maandalizi.
Achana na hao, au si sababu inajulikana, lakini
Kikosi cha Young Africans ambacho kimeenda kwenye Kombe la Mapinduzi ni hiki hapa. Sawa. Of course Young Africans msimu huu wamesajili wachezaji 29.
29 ndio.
Umeelewa? Kati ya hao saba Ndio ambao wamekwenda kwenye national team.
Wanabaki 22.
Wanabaki 22.
Wote walikuwa Mapinduzi.
Wote walikuwa Mapinduzi.
Walisajiliwa kucheza Mapinduzi.
Yes. Na kikosi ni hiki hapa. Abu Msheri, Dennis Nkane, Zawadi Mauya, Nixon Kibabage, Kibwana Shomari, Farid Mussa, Jonas Mkude, Crispin Ngushi, Gift Fred, Clement Mzize, Skudu Makudubela, Hafiz Konkon, Maxi Mpia Nzengeli, Shekhan Hamis, Joyce Lomalisa Mutambala, Jesu Ducapel Moloko, Okra, Salumu Abubakari, Yao Kouassi, Khalid Aucho. Sawa? Pacome Zouzoua. Sawa? Hawa ni wachezaji ambao hawajaenda na vikosi vya timu za taifa na walikuwa wako registered kwa ajili ya Kombe la Mapinduzi.
Wapo tu mjini hapa.
Sasa wengine hawajaonekana.
Hiyo kimpango wenu sasa.
Sasa kama wengine hawajaonekana, zinapaswa kuwa ni lawama za nani? Za lawama za walioenda Mapinduzi zinapaswa kuwa ni lawama za nani?
Basi tusimame kwa pale ambako mwalimu kasema ameyatumia michuano ya Mapinduzi kutazama wachezaji wengine ambao walikuwa wapati nafasi kwenye kikosi na kuwapa nafasi vijana.
Na baada ya yeye kutazama message ambayo aliipata baada ya kile kichapo cha goli 3 ni ipi? Yaani ni kitu gani amejifunza Miguel Gamondi? Sio kwamba ukitoa wale 7 ambao hawako wako kwenye national team, sawa, ukitoa na Pacome ambaye hatujamuona, ukitoa Khalid ambaye hatujamuona, sawa, Yao Kouassi hatujamuona, ina maana hao na
Ya Ukwasi.
Diarra naye yuko timu ya taifa, sawa.
Diarra yuko timu ya taifa, sawa. Ina maana ukiplus hapa wanakuwa ni 10. 7 plus hawa watatu ambao hawajaonekana wanakuwa 10. 29 ukitoa 10 maana yake wanabaki 19.
Ndio.
Sio? Kwa hiyo conclusion maana yake tunapaswa kusema hawa 19 hawastahili kuvaa jezi ya Young Africans.
Ha?
Umeenda mbali.
Neno hilo gumu sana
Umeenda
Mbali ni wapi?
Ali.
mbali sana kwa sababu
Si ndo message ambayo tunapata. Mwalimu Gamondi anasema haya yalikuwa ni michuano maalum
ndio.
Ndio.
kwa ajili ya kuangalia wachezaji ambao kimsingi pengine hakupata fursa ya kuwaona kwa uzuri.
Ndio. Yes.
Si ndio? Kuna 7 players ambao wako away na national team. Sawa? Kuna wachezaji watatu ambao tumezoea kuwa ni regular kwenye kikosi Young Africans, lakini kwenye Kombe la Mapinduzi hakupata nafasi ambayo inafika ni 10 players. Sawa?
Hapo lakini Max Nzengeli umemweka wapi? Nzengeli umemweka kwenye
Kacheza
Amekuwa kianza, amekuwa akipewa nafasi. Max hayupo hapo. Yaani kwenye hawa watatu ambao walikuwa ni regular, ambao ni regular kwenye kikosi Young Africans.
Ndio.
Sawa? Hawa tumewatoa, hawajapewa nafasi kabisa kwenye hii michuano. Lakini Max, yes, Max yumo.
Max kacheza mechi moja.
Umeelewa? So 29 ukitoa 10, maana yake wanabaki 19. Umeelewa? Sasa hawa 19 ndio ambao mwalimu alikuwa anajipa nafasi ya kuwatazama kwenye Kombe la Mapinduzi.
Hawa waona.
Sawa? Jana amechukua 3.
Dirisha liko wazi, usisahau.
Kwa hiyo sasa hapo nataka kusema kwamba Yanga haina kikosi kipana.
Ndio message ambayo unajaribu kuipata. Na kumbuka
Kwa hiyo mwalimu kila alichokuwa anakifanya nyuma na watu kumlaumu mwalimu wa rotate timu, maana yake kuna alikuwa anashindwa kwa sababu kuna watu ambao walikuwa hawako katika viwango vile alivyokuwa anavitazama yeye.
Ndio tumeona hii.
alisema kwenye mechi dhidi ya EF, kama mnakumbuka.
Nakumbuka ndio.
Alifanya rotation kubwa, sawa?
Msiba.
Akaenda kuchukua kichapo kwa EF, na akasema kwa sababu kulikuwa na fixture congestion, kulikuwa na mechi ambazo zimefuatana sana, akaamua kufanya rotation, akawapa wachezaji wengine nafasi. Baada ya kichapo akasema nyie wenyewe mnaweza kutazama
Hali halisi.
kwamba nikifanya rotation hiki ndo ambacho kinaweza kikatokea.
Msiba.
Ali Lombano tukusikia hapo. Sasa hii inatupa picha kwamba kuona kwamba Yanga walipoishia hatua ya robo finali walistahili hapo.
Yes, walistahili kutokana na mpinzani ambaye alikwenda kucheza naye kwa maana ya APR. Jana alikuwa bora sana, na nadhani APR alipata nafasi kubwa sana kumtazama Yanga na kujua ubora na udhaifu wa klabu ya Yanga, ndio maana ikawa rahisi kwa yeye Kwenda kupata matokeo. Jana kwenye game plan tulikuwa tunazungumza kwamba Yanga hata kwenye game za ligi wakienda kucheza na timu ambayo wana defend vizuri na mara baada ya kupora mpira hawautupi, kwa maana wanakwenda kucheza na wao wanatengeneza mashambulizi, Yanga huwa anapata shida sana.
Ndio.
Angalia kwenye game dhidi ya EF jinsi ambavyo walicheza na EF. EF walikuwa mara baada ya kuwapora Yanga mpira hawaupotezi. Kwa hiyo Yanga akawa anatumia sekunde nyingi kurejesha mpira kwenye himaya yao.
Ndio.
Wakishaurejesha mpira kwenye himaya yao wanakuja kuwakuta EF tayari.
Baki kwanza hapo Ali Luambano, jana APR wamekosa nafasi 6.